Hapo na kule tulipotoka. So wiki ijayo tukishamaliza jamvi ndio kila sehemu huku na kule tutaona gorofa linapanda. So wingi hii tunaona hii gala ambayo inaelekea mpaka mbele, hii ndio gorofa nne. Changamoto kubwa tunachopata hapo ni simenti. Tumeshalipa viwandani hela chungu nzima, lakini simenti inakuwa kitu ngumu sana. Naomba mheshimiwa, kwa nafasi hii, sio kwamba tumekwama kabisa, kazi inaendelea, lakini
Mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Kwa hivyo kuanzia leo nataka saa 24 ya majenzi haya basi msimamizi awepo. Na hili swali la saruji tatizo, na mimi tukae tupange muda wa siku 2 basi tupate taarifa saruji tutaipata vipi ili ujenzi usisite. Kwa hizo nashukuru sana.
Ya magari. Tunakaribia kuwa na parking ya magari madogo madogo kama 250 hivi, ambayo na yenyewe itasaidia kugenerate revenue ya kipaki chuo. Alafu soko litaanzia juu. Na soko letu ni unique kidogo sababu hata wamachinga kuna sehemu tumeitenga. Kwa hiyo wafanyabiashara ndogo ndogo wale ambao wako barabarani na wenyewe wana eneo lao huku. Lakini tutegemea kuwa na vizimba vya wauza nyanya nini karibia 1200 mpaka 1500. Na wenyewe tutawaaccommodate humu humu.
Maelekezo yote uliyotoa katika wilaya yetu ya Nyamagana, ukikagua miradi hii miwili, miradi ya kimkakati soko kuu na stendi ya kisasa. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wote walioko hapa, maelekezo yako yamepokelewa na tutayasimamia kwa ajili ya utekelezaji.